Jina langu naitwa Kisali Mbise, natoka kitongoji cha Kiranyi, kata ya Kiranyi, halmashauri ya Arusha DC, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Kwanza nitoe shukurani kwa ajili ya zoezi hili. Kwa kweli nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha Mr. Makonda kwa ajili ya kweli kuelewa kwamba wanyonge wanastahili kupewa haki kwa njia mbalimbali. Ni moja. Nimshukuru vile vile Rais kwa ajili ya kumteua Makonda kumleta kwenye mkoa huu. Na kweli ameleta mtu ambaye tunaweza kusema ni jembe katika, kwa sababu anajaribu kuondoa kero ambazo zingeweza kuichafua serikali. Lakini sasa hivi serikali itakuwa mahala salama kwa kero mbalimbali za wananchi. Kilichonileta mimi hapa, kuna mgogoro ambao nilifungiwa barabara ya kwenda kwangu na kwenda kwake huyo huyo aliyenifungia, ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Donyo Saba. Alifunga barabara ambayo ilishapimwa kwa na zoezi la urasimishaji, likaweka alama za urasimishaji, beacons zile za serikali. Baada ya hapo yeye akang'oa ile beacon akajenga nyumba juu yake. Hivyo sasa mimi nikapeleka malalamiko haya sehemu zote zinazostahili, nikianzia kwa balozi, nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, nikaenda kwa afisa mtendaji na afisa mtendaji wa kata, wakashindwa. Nikaenda kwa afisa tarafa akashindwa, nikaenda kwa DC. DC akatoa maelekezo kupeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi naye akapeleka barua kwa DC kwamba ili swala bwana ni aliyeshinda, anayetaka aende mahakamani. Sasa sikukubaliana na hilo, na hayo maamuzi ya DC. Ndio nikaja kwa mkuu wa mkoa mara ya kwanza. Mkuu wa mkoa akamwandikia tena DC barua, naomba angalia swala hili kwa upya. Akapeleka ukitumia machineries zako ambayo ni watumishi wa serikali yako ya halmashauri. Baada hapo wakaleta uamuzi ule ule wa kwanza. Bado nikarudi kwa RC nikamwambia mimi sikubaliani nayo kwa sababu zangu, hoja zangu ziko nne. Kwanza, mtendaji ameng'oa beacon ambayo imewekwa na serikali, amechukuliwa hatua gani? Pili, mtendaji amejenga nyumba juu ya beacon na hana kibali chochote cha kujenga nyumba, wakati halmashauri ilishatupa maelekezo kwamba tusijenge chochote juu ya ardhi kabla ya kupata kibali. Tatu, hakutekeleza maelekezo ya kutekeleza maelekezo ya mkurugenzi wake. Nne, hana kibali chochote cha kujenga.
Labda pengine umekuja hapa sawa, unaipa asilimia ngapi uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo lako je litasikilizwa kwa wakati?
Kwa taarifa rasmi sasa hivi nimeshamaliza kuhojiwa. Nilipelekwa kwa kamishina wa ardhi. Kamishina wa ardhi amenipokea na timu yake, nimemueleza, amenielewa na ameelewa documents zangu zote, akaona kwamba ni halali. Kwa hiyo akaniambia, bwana, kesho afisa mipango miji atakuja pale na kuweka alama pale kwenye, kuweka X kwenye ile nyumba, na apewe muda, yule aliyejenga apewe muda wa kubomoa, na kama kubomoa kliniki, kamati ya kliniki itakuja kubomoa. Kwa hiyo nashukuru mpango huu alioleta Rais Makonda, kwa kweli ni unaonelea wanyonge, kwa sababu huu mgogoro una zaidi ya miaka 4. Sasa hivi napigwa chenga, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Sasa leo nimepata jibu ambalo limeniridhisha. Kwa hiyo hata nikienda kulala leo, nakwenda kulala kwamba uamuzi kutoka kwa RC umesema kwamba ile nyumba ibomolewe, na kama atabomoa utabomolewa na kliniki yenyewe.
Sasa nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.